Hallelujah. God is good and all the time. First of all, I would like Pastor Kenas to rest.
Kabla kabisa napenda Pastor Kenasi aweze kupumzika.
He needs to rest.
Anahitaji kupumzika.
Hallelujah. I want someone else to interpret, no Pastor Kenas today.
Mtu mwingine aweze kuinterpret siku ya leo.
Hallelujah. Nahitaji mtu mwingine achukue microphone, mzee apumzike, kwa sababu ndani ya kanisa tunatengeneza vijana wa nguvu. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kusimama hapa kwa kupewa nafasi kwenye madhabahu haya. Haleluya. Na nitasema kidogo kwa sababu gani sikumruhusu pasta asimame, kwa kuwa wakati mchungaji mwingine anakuja kanisani,
When another pastor comes to the church,
mchungaji wa kanisa hii lazima akae chini,
it is a must for the pastor of the church to sit down
kwa sababu ataandika notes.
because he will be writing notes.
Zile notes anazoandika
The notes that he writes,
sio kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kanisa.
it is not for himself, but it is for the church.
Haleluya! Kuna mahali pengine utaenda,
There are other places that you may go.
mchungaji wakati wa kuhubiri anaingia kwenye chumba cha maombi.
During the time of preaching, that is when the pastor goes to the room.
Wakati mhubiri huko anahubiri, mchungaji anajua haya mahubiri ni John yuko naambiwa.
When the preacher is preaching, he already knows what is being said during the preaching.
Haleluya! Na mchungaji ndio yuko anamwombea John kwa sababu ya hiyo mahubiri.
And the pastor is praying for the church because of that preaching.
Haleluya! Kwa sababu haya mahubiri anaandika chini notes,
Because during that preaching, he is writing notes.
anajua kila mmoja hapa. Yesu ndio baba.
He knows every single person here. Is he not the father?
Anajua jinsi gani atakaa na wazee wa kanisa.
He knows how he will sit with the elders of the church.
Sasa yeye akija tena hapa, atachukuaje notes?
So if he comes back here, how will he take those notes?
Haleluya! Hiyo ndio shabaha nilimkataza asije hapa.
That is the reason why I refused him.
I hope utaniforgive, Pastor. Haleluya! Ilikuwa ubovu wa bahati mke wangu akuja leo
It was just based off being unlucky that my wife was not able to come here.
kwa sababu ya mtoto wetu tulimpeleka jana kwenye dentist kuangaliwa meno, alimfanya surgery ya meno.
Because we took our son yesterday to the dentist to get something done to his teeth, and they had done surgery on their teeth.
Sasa hakuweza kulala vizuri usiku,
So they weren't able to sleep well during the night.
lakini haikuzuia sisi kutokuja hapa.
But it did not forbid us from coming here.
Haleluya! Sasa tutaenda kuongea maneno ya Mungu,
So we're going to speak the word of God.
na haya maneno ya Mungu ambayo tutaongea,
And the word of God that we will speak,
wamoja inaweza ikawachukiza,
for one person it may make them angry, they may hate it, and if you hate it, that means, and if you hate it, then that means that word of God is doing its job.
na ikikuchukiza, yaani hiyo neno la Mungu inafanya kazi. Amen. Na ikikufurahisha,
And if it makes you joyful,
yaani uko katika njia inakukumbusha.
that means that you are on a journey that is reminding you.
Haleluya. Ni kama vile mtu anahubiri kitu ambacho unajua itakufurahisha zaidi kwa sababu unajua inaongeza zaidi.
So it's like if somebody preaches something to you that you already know, it gives you joy because you know that it's something that you have.
Lakini mahubiri yakija vitu ambavyo wewe unafanya vibaya,
But if somebody preaches about something that you do wrong, it is a must that you will hate it.
lazima utachukia, kwa sababu inakuja direct kwako.
Because it is coming to you and attacking you directly.
Lakini mimi sikufahamu na tuishi pamoja, haujaniambia maisha yako, ni Mungu ndo anafunua, ndio maana inakuja direct.
But I do not know you personally. I have not lived in your house. It is God who has opened my eyes, and that's why it may come to you directly.
Haleluya.
Amen.
So katika siku ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusu why do we face tribulation and temptation.
So today, we will speak about why we face tribulation and temptation.
Pastor, naomba unisaidie neno vizuri ya Kiswahili ya tribulation na temptation.
Pastor, I'll ask you to help me with good words for tribulation and temptation in Swahili.
Tribulation ni kama vile hatari, kwa nini tunakumbana na majaribu pia na hali ya hatari.
Hali ya hatari. Hatari ndio itakuwa tribulation.
Tribulation kama vile itakuwa
Unakuwa na hatari, ndio. Na temptation jaribu. Yes. Haleluya. Kwa Kiswahili kabisa, ili hizi neno mbili watu wengi huwa wanavisema mara moja, mara nyingi sana.
In Swahili, many people use these words the same or use them at the same time.
Haleluya. Lakini hizi neno mbili zina maana tofauti.
But these two words have different meanings.
Na leo tutakuja kutoa hiyo confusion. Watu wengi huwa wanajiuliza, kwa nini maisha yangu yaendi vizuri?
And today we will separate that confusion, and many people will ask, why is it that my life is good?
Last week tulijifunza kuhusu imani.
Yes, last week we taught ourselves about faith.
Haleluya. Kuweka matendo kwenye imani.
To put your actions into your faith.
Haleluya. Tunaomba lakini hakuna mabadiliko.
We pray, but there is no outcome.
Tunakuja kila siku Sunday lakini hakuna mabadiliko.
We come to church every Sunday, but there is no outcome.
Haleluya. Why? Kwa nini majaribu yamfikie mtu ambaye yuko katika kanisa?
Why is it that temptations may reach somebody who was a part of the church?
Haleluya.
Amen.
Wakati majaribu yanapotokea,
When temptation happens,
mara nyingi mtu anaanza kujiuliza, kwa nini mimi?
many times people ask themselves, why me?
Tena wakati ambao unaenda kwenye maombi kabisa, kila wiki ya maombi, kila Jumamosi unaenda kwenye maombi,
And you go to prayers, you go to prayers each week, you're at prayers.
lakini majaribu yako pale.
But temptations are there.
Tutaenda tuangalie kwenye kitabu cha Ayubu,
We'll read in the book of Job.
Job. Haleluya. Huyu ndio example kubwa sana ambayo tutatumia leo.
He is a great example of what we will use for today.
Tutaenda kwenye kitabu cha Job chapter yake ya kwanza
We'll read Job chapter 1.
na tutavuka kwa sababu ni kitabu maandiko ni mengi sana, lakini tutakuwa tunavuka kidogo kidogo.
And we will jump because it is a very big book, but we will be jumping here and there.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kwa Kiswahili
We'll read in Swahili.
and also we'll read in English if you want to read first.
Job chapter 1, verse 1, 2.
1. So from 1 all the way to 5.
Job chapter 1, verse 1 to 5 says, There was a man in the land of Uz whose name was Jacob, and that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. And 7 sons and 3 daughters were born to him. Also his possessions were 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and a very large household, so that this man was the greatest of all the people of the East. And his sons would go and feast in their houses, each on his appointed day, and would send and invite their 3 sisters to eat and drink with them. So it was when the days of feasting had run their course that Job would send and sanctify them, and he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, It may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus Job did regularly. Amen.
Haleluya. Kwa Kiswahili, palikuwa na mtu mmoja nchini Usi aitwaye Yobu. Mtu huyo alikuwa mwema na mnofu, mtu mcha Mungu na mwenye kuepukana na uovu. Yobu alikuwa na watoto 7 wa kiume na watoto watatu wa kike. Alikuwa na kondoo 7,000, 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za ng'ombe na punda majike 500 na watumishi wengi sana. Yeye alikuwa mshauri kuliko watu wote huko mashariki. Mara kwa mara wanawe Yobu walifanya karamu nyumbani kwa kila mmoja wao kwa zamu. Waliwaalika dada zao kula na kunywa kwa pamoja. Kila baada ya karamu, Yobu aliwaita wanawe ili awatakase. Aliamka asubuhi na mapema baada ya karamu, akatoa tambiko za kuteketezwa kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza, wanangu huenda wametenda dhambi Na kumtamkia Mungu mioyoni mwao. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yobu
The Bible says that Job,
alikuwa mtu mwema.
he was blameless.
Yaani alikuwa kwenye maadili ya Mungu.
He was on the way of God.
Hii ni introduction ya maisha yake.
This is the introduction of his life.
Ni kama vile unaweza ukamjua mtumishi wa Mungu.
It is the way that you would know a servant of God.
Huwa anajitolea.
He gives. He gives himself.
Huwa anafanya miujiza.
He does miracles.
Huwa anahubiri.
He preaches.
Lakini ni kitu gani kilimtokea?
But what is it that happened to him?
Haleluya. Wakati kitu kibaya kinamtokea mtu wa Mungu, tunapoongea mtu wa Mungu tunaongelea watu wote, hatuongelee mchungaji.
When something bad happens to a person of God,
Amena.
we look at everyone, we don't look at the pastor.
Sisi wote ni watu wa nani? Wa Mungu.
All of us are who we are people of God.
Wakati kitu kinapokutokea, tunakimbilia mara moja kujiuliza maswali, kwa nini kimetokea?
When something happens, we run to questions asking ourselves, why is it that this happened?
Lakini mara nyingi watu watakuja kukwambia labda ulitenda dhambi.
But other times, people will come to you and tell you, maybe you have done sins.
Kuna kitu ambacho ulifanya, lazima uende utubu.
Maybe it is something that you have done for this has happened to you.
Hiyo ndio akili ya kibinadamu.
That is the mindset of a human being.
Haleluya. Lakini ndugu yetu Yobu,
But our friend
Job, hakuwa kwenye hiyo akili zetu ambazo tutasema ya kwamba Job alifanya dhambi kwa haya ambayo tunataka kwenda kusoma yaliyomtokea.
Job, he did not have that mindset where we can say, oh, Job had done something once we read the rest of the because even he himself,
Kwa sababu hata na yeye watoto wake wanapokusanyika kukunywa na kula kwa pamoja,
when his children come together to eat and drink together,
alikuwa na mafikiri ya kwamba labda watoto watakuwa wamefanya dhambi huko.
he thought in his head, maybe these children have done a sin.
Anaanza kuombea rehema kwa Mungu.
He starts praying for mercy from God.
Anaamka asubuhi na mapema.
He wakes up early in the morning.
Baba, watoto wangu wasamehe.
Father, my children, forgive them.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa tukishuka sasa huku chini,
But now if we read and go down,
kuanzia kwenye verse ile ya 8,
beginning from verse 8,
Biblia inasema Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani.
the Bible says that the Lord said to Satan,
Kwanza turudie kwenye verse ya 7, inasema Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani,
let's return to verse 7 where it says, and the Lord said to Satan,
umetoka wapi wewe?
where is it that you have come from?
Naye Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea na kuzunguka duniani.
And he said that I've come back from walking back and forth on the earth.
Haleluya. Ndio kazi ya Shetani, kutembea tembea na kuzunguka wapi?
That is the job of the devil.
Duniani.
His job is to walk and back and forth where on earth.
Na katika kutembea tembea kwa Shetani kuna malengo gani?
And while the devil is walking, walking, what are his plans?
Malengo yake ni kusababisha wewe usikuje hapa.
His plans is to make sure and do something so that you do not come here.
Malengo yake usikie hili neno lakini usilitii.
His plan is that for you to hear this word but not put it into action.
Malengo ya Shetani kutembea tembea duniani
The plans of the devil as he's walking on earth,
ni kwa sababu wewe ujulikane nje ni Mkristo, lakini ndani nothing, hakuna kitu.
it is so that you, it's from the outside you seem as a Christian, but on the inside there is nothing.
Unasikiliza neno, una Biblia, lakini wewe sio ile neno.
You hear the word, you have a Bible, but you are not that word.
Haleluya! Kwa sababu Yesu alisema tuwe hiyo neno.
Because Jesus said for us to be that word.
Haleluya! Anatembea tembea, Mungu akamuuliza,
That he's walking and God asked him,
bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu, duniani kote hamna mwingine aliye kama yeye. Verse 8.
then the Lord said to Satan, have you considered my servant Jacob, that there is none like him on earth?
Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu.
He is a blameless and upright man who fears God and shuns evil.
Haleluya! Mungu ndo anamshuhudia, hapana wanadamu.
It is God who is testifying for him, not other human beings.
Unajua unaweza ukafika hapa kwa sababu jana nilikupa lift, unashuhudia juu ya ile lift.
You may come here and because I've given you a lift, and then you testify about that lift.
Haleluya. Lakini haujui malengo ya nini kukupa ile lift.
But you do not know the intention of me giving you that lift.
Labda nilikupa ile lift ili nije kujitapa.
Maybe I gave you that lift for a bad reason.
Haleluya. Lakini Mungu alijitapia mwana wake.
But God testified for his son.
So imagine this is God talking about you mbele ya
You before the devil.
Unaona, unajua watoto wengi huku Ulaya nyie hamjui vitu vya kuangiwa usiku.
Many of our children do not know anything about that.
Haleluya. Wakati tulipokuwa Afrika, wazazi walikuwa wanatushurutisha kuomba mbele ya kulala.
When we were in Africa, our parents were telling us and testifying us to pray before we go to sleep.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama ukuomba mbele ya kulala, unajua siku hiyo hautalala vizuri.
Because if you go to sleep without praying, you know that night you will not sleep well.
Haleluya.
Amen.
Watakuja walozi wa kuangia usiku, wakufinye.
The witchcraft may come during the night to try to get you.
Haleluya. Lakini ukiomba ni kama vile unaalika utukufu wa Mungu uwe juu yako.
But if you pray, it is like you are inviting the glory of God to be above you.
Unaalika power ambayo iko juu ya power ya shetani.
It's like you are inviting the power which is more powerful than the power of the devil.
Utalala vizuri, unaamka sawa.
You will sleep well and wake up fine.
Haleluya.
Amen.
Lakini watoto huku hawajui ile.
But the children here, they do not know that.
Haleluya. Sasa hapa Mungu alikuwa anamshuhudia, alikuwa anamshuhudia Yobu mbele ya shetani.
So here God was testifying about Job before the devil.
Walozi wanaenda wanaweka kikao, leo tutaenda kwa nani?
The witchcraft people were thinking, who will we go to today?
Mungu anafika mbele yao anawaambia huyu ni wa kwangu.
And then God goes before them and says, this person is mine.
Haleluya. Anawaambia mtaweza kwa sababu huyu niko juu yake.
He said, you will not be able to get this person because I am with this person.
Haleluya. Sasa twende tuone ni kitu gani sasa shetani anatafuta ili akushike.
So let us see what it is that the devil tries to look for so that he can get you.
Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, je, Yobu anamcha Mwenyezi Mungu bure?
So then Satan answered to the devil, to the Lord, and said, does Job fear God for nothing?
Haleluya. Shetani yuko anazunguka katika hii dunia
The devil is walking back and forth in this world.
na yuko anaona ni kitu gani kinachokulinda.
And he is seeing what it is that is protecting you.
Anaona ni power gani uko nayo.
He sees what power it is that you have.
Haleluya. Basi akasema katika verse 10, je, sidhani kwamba wewe unamlinda? Je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda pande zote pamoja na jamaa yake yote na kila kitu alicho nacho? Wewe umembariki na mali yake imeongezeka katika nchi.
And verse 10 says, have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has?
Kama wewe ulikuja asubuhi ya leo hapa,
If you came this morning here,
ni kwa sababu uko na ule ulinzi wa Mungu.
it's because you have that protection from God.
Haleluya. Na shetani pia anafanya nini? Anashuhudia ya kwamba kama Jobu yuko vile,
And what does the devil do? He testified that the reason why Job is that way
ni kwa sababu ulinzi wako uko juu yake.
is because your protection is with him.
Kwa hiyo hawezi kukuweza.
So he cannot try you.
Haleluya. Shetani anashuhudia mbele ya Mungu.
The devil is testifying before God.
Anashuhudia pia na mali ya Jobu, watoto wa Jobu, kila kitu.
He's testifying even about the possessions and the children of Job, everything.
Lakini sasa hebu nyoosha tu mkono wako uiguse mali yake, kama hautaona akikutukana waziwazi.
But now stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to your face.
Unajua, wakati tunapoongea mambo ya Mungu na shetani,
You know that when we are speaking about things regarding the devil and God,
watu wengi hawaelewi shetani ni nani.
many people do not understand who it is the devil is.
Huyu shetani aliishi mbinguni,
That this devil lived in heaven.
anamjua Mungu.
He knows God.
Haleluya. Mimi na wewe tunaishi mbinguni.
Me and you have not lived in heaven.
Haleluya. Sisi tunaletewa habari.
We are just being given the news.
Haleluya. Lakini yeye anaishi kwenye hii habari inatoka. Aliishi hapo.
But he lived where this news and the story is coming from.
Ndio kwenye alitoka.
That is where he came from.
Haleluya. A very simple example nitawapa ya duniani.
I'll give you a very simple example, a worldly one.
Mtu ambaye anaishi kwenye hii kanisa,
Somebody who lives in this church,
akitoka kwenye hii kanisa
if they leave this church
aende kwenye kanisa nyingine, hapa asemi maovu mabaya ya kanisa, haisemi.
to go to another church, and they don't say anything bad about this church,
Haleluya. Asemi lolote, yuko ni amen, everything ni amen.
they do not say anything bad about this church, everything they say is amen.
Lakini akitoka hapa aende kwenye kanisa nyingine, yule Pastor Kenasi
But as soon as they leave here and go to another church, the
Anakuwa na chumba yake ya maombi.
He has his own room for prayers.
Lakini kwenye hiyo chumba siliwahi kuombewa huko.
But have you been prayed for?
Haleluya. Lakini unaenda kuitransform hiyo chumba mahali pengine. Akishatoka kwenye hiyo chumba huwa anahubiri inakuwa ni hatari.
But once he leaves that room, his preaching is crazy.
Haleluya. Anakuwa kabisa mtu mwingine tofauti, nikaona sio Mungu tena huyo.
He's a very different person and he looks like he's not a person of God.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe ulikuwa mtoto wa hii nyumba.
Because when you're not a child of this building, you know everything here.
Unajua kila kitu hapa. Kwa ukienda nje, mtu akija wa kutoka kwenye kanisa,
But if you go outside, somebody who comes from this church,
unamfahamu, unajua mambo yao.
you know them, you know their actions.
Haleluya. Huyu shetani aliishi huko.
This devil, he lived up there.
Kule ambako sisi tuko tunalilia, tuko hapa kila siku twende, aliishi huko.
Where we are jumping and saying, let us go there, let us go to heaven, that is where he lived.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kwa sababu aliishi huko na anajua vitu vingi,
And that's why, because he lived there, he knows many things.
ujuzi wake sasa
His knowledge,
umekuwa wa upotofu sasa.
it has been changed, it has been misleading.
Yes. Haleluya. Na ndio maana sasa angekuwa yeye yuko upande wa Mungu, asingemuuliza Mungu hivi vitu vyote.
And if he was on the side of God, he wouldn't ask God all these questions.
Kwa sababu anakuwa anatafuta kufanya ni kuangamiza watu wa Mungu.
Because he is trying to mislead and distract the people of God.
Na anamwambia sasa Mungu, toa hiyo ukingo wako.
And he said, take that hedge of yours.
Utaona jinsi gani atakutukana waziwazi huyo mtu.
You will see how he will curse you to your face.
Haleluya. Mwenyezi Mungu akamwambia shetani, haya, waweza kufanya chochote unachojua juu ya mali yake, ila tu yeye mwenyewe usimguse. Basi shetani akaondoka mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
And the Lord said to Satan, behold, all that he has, his possessions are in your power, only do not lay a hand on his person.
Haleluya.
Amen.
Sipendi mumiss hiki kitu hapa.
I do not want you to miss what has been said here.
Shetani alifikiri
The devil thought,
Ayubu yuko anamtumikia Mungu na kukaa katika uaminifu wa Mungu kwa sababu ya ile mali na vitu alivyokuwa navyo.
Job, he thought that he is working for God and being blameless and upright because of the possessions that he has.
Kwa hiyo sasa akamwambia Mungu, nipatie nafasi ni destroy hiyo mali,
So he told God, give me the place for me to destroy all those possessions.
alafu utaona jinsi gani atakuacha.
And then you'll see how he will leave you.
Haleluya.
Amen.
Nani aliyekuja na gari hapa Australia kwa sisi wote hapa?
Who here came with a car out of all of us? Oh.
No one. Haleluya. Wengi tulikuja na manguo tu.
Many of us just came with clothes.
Even birth certificate, mimi sikuja na birth certificate.
Even the birth certificate, I did not come with my birth certificate.
Haleluya. No one came with anything in Australia. Lakini tukienda kwenye nyumba zetu now,
But if we go to our homes now,
we have a lot of things. Tuna vitu vingi sana.
we have many things.
Haleluya. Watu wanakuwa na manyumba, watu wanakuwa na mashops, watu wanakuwa kwenye Kiingereza inaitwa we have a lot of possessions.
People have their houses. People have shops.
Tunakuwa na vitu vingi.
In English, it's called that we have a lot of possessions.
Tunakuwa na watoto.
We have children.
Haleluya. Sasa shetani anaangalia mind yako,
So the devil looks at your mind,
fikira zako wewe, focus yako wewe, tegemeo yako wewe,
your thoughts, your focuses, who you depend on, your reliance.
ni hivyo vitu au ni Mungu?
Is it those things or is it God?
Maabudu yako wakati unapokuja hapa,
Your worship to when you come here, you are singing.
unaimba oh, bless you papa. Ni papa ya neno au ni papa juu ya vitu uko navyo?
Is it your father because according to the word, or is it your father because of the things you have?
Haleluya.
Amen.
Gari yako imechukuliwa, utakuja hapa next Sunday?
If your car was taken, would you come here next Sunday?
Haleluya. Sasa shetani mawazo yake ilikuwa kwenye mali.
So the thoughts of the devil were towards possessions.
Alijua kwamba kumtii kwa Mungu kwa huyu kijana Yobu ni kwa sababu ya hizi mali zote Mungu amembariki.
He thought that the obedience of Job towards God was because of all he had been blessed with.
Kwa hiyo nikitoa, nikidestroy hizi mali,
So if I take these possessions, if I destroy these possessions, he will leave God.
atamwacha Mungu. Haleluya. Kwa sababu anajua wakati anapotembea kwenye hii dunia, hizo ndo kazi zake.
Because he knows that while he is walking on this earth, he knows that that is his job.
Anachukua vitu vya watu, watu wanamwasi Mungu.
He takes the things of God and people leave God.
Lakini wewe mwenye uko hapo sio kama huyo.
But you who is here, you are not like that.
Haleluya.
My prayers that we're doing, are you still doing them?
Yes, nitakuja hii wiki.
Yes, I will come this week.
Akija
And they come.
baada ya kufanikiwa hautamuona.
After everything, you will not see them again.
Haleluya. Afrika tulipokuwa, it's a very good example.
When we were in Africa,
Kwa sababu watu wengi tulipokuwa Afrika, watu wengi walikuwa naomba.
it's a good example because when we were in Africa, people were praying.
Tulikuwa naomba kwa sababu gani? Tulikuwa na mateso.
We were praying, why? Because we had tribulation.
Haleluya. Tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya shida.
We were living a life of problems.
Na ukiwa katika shida ndio utatafuta Mungu.
And if you are in problems, your spirit will look for God.
Haleluya. Kwa sababu tunapenda mabadiliko kwenye maisha yako.
Because you do not like problems in your life.
Utatafuta Mungu. Akikwambia njia moja tu ni Mungu, utatafuta Mungu.
You will look for God because the only way is God.
Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama tulivyokuja huku, huku ni nafasi ya raha.
So with that as well, if we have come here, this place is a place of freedom.
Ni raha ya mwili,
It is the joy of the body, of the flesh.
flesh. Haleluya. Raha ya mwili ambayo ni ya muda mfupi.
The joy of the flesh, which is for a short time.
Haleluya. Iko namba muda mfupi.
It is numbered and it is small.
Haleluya. Sasa hii raha ya muda mfupi
So in that short time,
inasababisha watu wengi kufanya nini? Kusahau Mungu.
it means that it makes it so that many people forget God.
Wakati unapopitiwa sasa na haya mateso,
When you now go through those tribulations,
kwa sababu ushaasi njia ya Mungu,
because you have left the way of God,
huku kuna njia nyingine ya kukutafutia hiyo mateso iondoke.
there is another way to look for those tribulations to leave.
Wanaanza kupea madawa,
Then now start giving medicine.
medication, yeah? Na unapokaa kwenye hiyo medication unaharibika.
And once you get that medication, you are now broken.
Haleluya. Kuna magonjwa inahitaji dawa kweli,
There are some sicknesses that surely need medicine.
na kuna kitu ambacho kinakuja kinaonekana ni magonjwa, lakini kinakusababisha tu wewe urudie kwa Mungu.
There are some things that come and it may look like it needs medication, but what it needs is for you to return to God.
Haleluya.
Amen.
Sio kila ugonjwa ndio inahitaji dawa ya hospitali.
It is not every sickness that needs medicine from the hospital.
Kwa sababu hata Waafrika wakati kwenda hospitali, daktari anakuuliza, wewe hauendei maombi wewe.
Because even in Africa, when you go to the hospital, the doctor asks you, do you not go to church?
Kwa sababu anajua hiki hakuna dawa, dawa ni kanisa.
Because he knows that for this there's no medication. The medication is the church.
Haleluya.
Amen.
Lakini huku daktari hatakwambiaga hivyo.
But here the doctor does not tell you that.
Daktari atakwambia, hey, mental, wewe utafuta wazimu.
The doctor tells you, no, there's something mental.
We need to give you something.
We need
Tunapaswa kukupa kitu hapa.
to give you something.
Na hiyo kitu akikupa hautakuwa tena the same.
And once they give you that thing, you will no longer be the same. Then stand in the word.
Simama sasa katika neno. Simama katika maombi.
Stand firm in prayer.
Hivyo ndio jinsi ndugu yetu Ayubu alivyofanya.
That is what our friend Job did.
Haleluya. Sasa temptation inatoka wapi?
So now where is it that temptations come from?
Haleluya. Ile temptation au ile matest inakuja ni kwa sababu ya kukufanyisha wewe dhambi.
Those temptations come so that you can sin.
Tulisema tribulation inakusogeza karibu na Mungu kwa sababu unapitia mateso, utamtafuta Mungu. Mungu huwa ana allow tribulation kuja kwa mwanadamu.
We have said that tribulations have happened so that you can go close to God because you will search for God, and thus God allows those tribulations to happen.
Lakini hakuna siku Mungu atamruhusu mwanadamu kufanya dhambi.
But there is no day where God will allow for a human being to sin.
Haleluya. Ukiona unapitia kitu ambacho kinasababisha wewe ufanye dhambi,
If you see that you go through something that is the reason why you sin,
ni kwa sababu hicho kitu kinatoka kwa nani? Ni Ibilisi.
it is because something has happened that has come from the devil.
Haleluya. Ibilisi ndio anasababisha mwanadamu kufanya nini? Kufanya dhambi.
The devil is the reason why humans sin.
Lakini Mungu anaweza akaachilia
But God, He can let things happen.
mateso kama yalimpata ndugu yetu Yobu kukufikia kwenye maisha yako ili ukomae kiroho.
The tribulations that similar to what happened to Job, to happen to you in your life so that you can grow in your spiritual life.
Haleluya. Kwa wale vita ilitukutia, ilikuwa ni kipindi cha watu kutafuta Mungu.
It was a time for people to search for God, and they have a fear of death.
Watu wana uoga wa kifo. Mungu nilinde, Mungu linda familia.
God help, God protect me, God protect my family.
Haleluya. Lakini mtu akitupa pesa hapa, si tuko kanisani.
But if someone throws money here, we're not in the church.
Usifikiri tu tuko kanisani ndio ukitupa pesa shetani hatakuja kukuambia uokote hiyo pesa.
Do not think that because we
Na usimpei mwenye nayo. Haleluya. Atakuja atakwambia, "Yeah, si unakumbuka ile bili?
He will come to you and say, yes, you don't remember that you have that bill.
Pesa hii."
There's the money.
Haleluya. Na atakwambia hiyo ni Mungu, si uko kanisani, ni Mungu anakuletea hiyo pesa.
And he will tell you that this money has come from God. Are you not in church? It is God who has brought you this money.
Haleluya. Lakini wewe kwa macho yako
But you, from your eyes,
ulimuona kabisa ni mama hivi aliangusha hiyo pesa.
you see that surely this is Mama Eva who dropped this money.
Lakini shetani anakuambia utaenda kulipa ile bili, Mungu anakubariki.
But the devil says that you will go to pay this bill and God will bless you.
Haleluya. Sio kila unaposikia Mungu anakubariki ni baraka kutoka kwa Mungu.
Not every time you hear God will bless you, it is a blessing coming from God.
Unapaswa kujua sauti ya Mungu na ya shetani.
You have to know the voice of God and the voice of the devil.
Kwa sababu hata shetani atakupeleka hata katika hiyo maandiko, atakwambia na andiko fulani mbona nasema hivi.
Because even the devil will take you to words in this Bible and tell you it is written like this. Why are you doing this?
Haleluya. Basi twende tumalizie kwenye kitabu cha James, Yakobo
Let us finish in the book of James.
chapter 1. Tutaanzia kwenye verse yake ya 13, inasema hivi: kama mtu akijaribiwa asisemi anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye amjaribu mtu yoyote. Haleluya. Ni kwa sababu haya maneno, yeah, 1:13. Haleluya. Lakini 14 inasema, lakini mtu ajaribiwaye anapovutwa kunaswa na tamaa zake mbaya. Tamaa ikivaa huzaa dhambi, nayo dhambi ikikomaa huzaa kifo. Haleluya.
Amen. James chapter 1 verse 13 to 14 says, Let no one say when he is tempted, I am tempted by God. For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Amen.
Amen. Haleluya. Mungu hawezi kamwe hata siku moja kuleta dhambi mbele yako, fanya hii dhambi,
God cannot ever on any day bring of sin before you and say, do this sin.
kwa sababu ndani ya Mungu hakuna dhambi.
Because in God there is no sin.
Haleluya. Ndio maana leo katika conclusion,
That is why today in our conclusion,
tembea katika freedom.
walk a life of freedom.
Biblia inasema ya kwamba ndani ya kitabu cha John 8 ya kwamba mtu yeyote ambaye amewekwa uhuru na Christ
The Bible says that whoever has been set free in Christ, they are truly free.
yuko uhuru kabisa. Na ndio maana Mungu anapenda utembee katika ule uhuru wake.
And that is why God wants you to walk in that freedom.
Haleluya. Ujue ya kwamba mateso ambayo unayopitia katika dunia hii, kwa sababu hii dunia ni ya dhiki na tabu.
Know that the tribulations that you go through in this world, because this world has tribulation.
Tujue kwamba tuna yule anayetuongoza aliyeshinda hayo majaribu yote.
Let us know that there is somebody that leads us who overcame all of that tribulation.
Haleluya. Nitaomba tusimame.
I will pray for us to stand, and we'll stand.
Haleluya. Pia nitaomba mchungaji ataenda kuwaombea wale wote. Kama utapenda kuonana na mchungaji baada ya church ni sawa. Mtu yoyote yule katikati yetu ambaye yuko na ile guilt ndani mwake,
And I'll ask the pastor to pray for anyone who is guilty among us. If you want to speak to the pastor, you can.
ndani mwake yuko na ile guilt ya kwamba Mungu hajamsamehe.
Within them there is that guilt that God has not forgiven them.
Napenda nikwambia kwamba Mungu ameshakusamehe
I want to tell you that God has forgiven you.
na hana kumbukumbu ya hivyo vitu vyote.
And He has no remembrance of those things.
Vitu ambavyo unavyopitia saa hii, jua ya kwamba ni vitu vya kukupeleka ku next level.
The things that you go through now, know that there are things that are aiming to take you to that next level.
Vinapenda vikupeleke hapo mbele ya maisha yako ya kiroho uongezeke.
They want your spiritual life to grow.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni Likatulinde, likatupiganie, likatushindie vita vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Acha neno lako Baba lisipite bure. Wao ulisema unanyeshesha mvua ili lipate kufanya kazi. Neno lako lifanye kazi ndani mwetu, litutoe kwenye uoga, litutoe kwenye giza, litutoe kwenye guilt na kutupeleka kwenye freedom ya Yesu Kristo. Baba, kweli wastahili sifa. Hata neno lako lilete uponyaji, hata neno lako lilete mabadiliko ndani ya kanisa, hata neno lako Baba liongeze watu imani ya kukutumikia Mungu katika roho na katika kweli. Yesu astahili sifa, Mungu wetu astahili kutukuzwa. Tunasema asante, bariki neno lako Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo na kuomba, amen.